Ila we sitaabudu ila Bwana sita.
Wewe kama hauna la kusema unanyamaza, lakini kama una la kusema itakie Yerusalemu amani. Kama una la kusema unanyamaza, yaani unanyamaza tu, usiungane makundi ya kulani, utapata shida. Wewe nyamaza tu, kwa sababu Biblia hii ni pana sana, yaani ukitaka kuiangalia utashangazwa, ni pana sana. Haya mambo yanayoendelea ya ndugu kwa ndugu kugombana, ya majirani kwa majirani kugombana, hayakuanza leo, yameanza tangu wakati wa Kaini na Abel. Walikuwa wa ndugu mmoja, na wote unaoona hawa ni watoto wa Ibrahim wanaogombana mashariki ya nini, ya kati, kwa sababu hao wote ni watoto wa mzee Nuhu. Wanaogombana ni ndugu, wala sio kwamba ni ndugu mmoja, lakini wanaitarafiana kwenye mitazamo, wanaitarafiana imani, wanaitarafiana kwenye urithi, ndipo wanapogombana. Na kinachowagombanisha utaona wazi kwamba ni ardhi, wanagombania mahali pa kuishi. Sasa hii vita sio ndogo, ni kubwa, na anayeweza kuimaliza ni Mungu mwenyewe kwa wakati wake mwafaka, na wakati wa Bwana umekaribia sana. Sasa sisi ni vizuri kunyamaza wakati mwingine kwa mambo mengine ambayo hatuwezi kuyajua sana, lakini ukisoma habari ya historia ya taifa la Israeli tangu lilipoanzishwa na Mungu mwenyewe na mapito waliopitia, wamepita kwenye misukosuko mingi sana. Kama ni swala la kuangamizwa, waisha uawa sana, lakini bado hawajaisha kwa sababu hawawezi wakaisha, kwa sababu wapo kwenye ardhi ili kutimiza unabii wa Bwana mwenyewe.